Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa ya kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema nasi siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, na yanakuwa posted katika YouTube, katika Facebook, katika podcast kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Na ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Ukiamini vibaya, utatenda vibaya. Ukitenda vibaya, utapata matokeo mabaya, na hayo yatakusababisha umnung'unikie Mungu. Lakini ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri, utatenda vizuri. Ukitenda vizuri, utapata matokeo mazuri, na hayo matokeo mazuri yatakusababisha kwamba umtukuze Mungu. Fanya basi maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo. Na vipindi vya Neema na Kweli basi vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga, kuimarisha, kuandaa wanafunzi wa Kristo. Hivyo sababu kwamba leo hii unanisikiliza, najua kabisa Mungu ametia ndani yako wewe shauku ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hivyo umekuja katika sehemu sahihi na unasikiliza ujumbe sahihi kwa wakati sahihi. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba neema msingi imara wa wokovu. Neema ni msingi imara wa wokovu, na tunasimamia Waefeso 2:8 mpaka 9, na tutasoma baadaye waraka kwanza, sorry, tutasoma baadaye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Kwa moja kwa moja tuende kwenye Waefeso 2:8 hadi 9. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ama ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Okay. Nilianza kuzungumza jana na tukawa tumeangalia tu kipengele kidogo tu anaposema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Nikawa nimejaribu kuanza kuweka utangulizi kidogo jana, lakini nilisema kwamba changamoto tulionayo sasa hivi ni kwamba watu wengi walioko ndani ya wokovu hawaelewi wokovu ni nini, na wale walioko nje ya wokovu pia hawaelewi wokovu ni nini. Kwa hiyo tumekuwa tuna mkanganyiko mmoja mkubwa sana, na hivyo imesababisha watu wengi waliookoka kuishi chini ya viwango ambavyo vinasemwa ama vinaelekezwa katika Biblia. Viwango katika maeneo yote, iwe ni kiwango cha utakatifu, iwe ni kiwango cha ustawi, iwe ni kiwango cha afya, kiwango cha uhusiano, yani tuko chini ya viwango. Na nikakwambia basi kwa somo hili tutajaribu kukumbushana mambo ya msingi, mambo ambayo yatasababisha wokovu wetu tuufurahie. Siku na wengine wanabishana siku hizi, wengine wanasema kwa Yesu tambarare, wengine wanakuambia nani alikwambia kwa Yesu tambarare? You see? Na hii ni kwa sababu ya kutokuelewa tu wokovu ni nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki, tangu mimi nimetolewa baa na Bwana Yesu, ni mwaka wa 2008, maisha yangu yamekuwa ni ya kwenda juu tu. Sijawa na chini na juu na chini na juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuelewa hichi ambacho nataka kushirikisha. You see? Kwa hiyo yale nitakayoyasema na kushirikisha nikiwa na uzoefu nayo, nina uthibitisho katika maisha yangu, nina uthibitisho wa matokeo. Kwa hiyo nitakupa maandiko, lakini pia nitakupa na ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya kwa sababu ya kuamini hicho ambacho amekisema. Sasa najua inawezekana unanisikiliza kwa sababu mimi na matokeo mazuri, endelea nayo. Kama unachokiamini kinakupa matokeo ambayo unayataka, kwa maana ya matokeo ambayo yanakubaliana na kweli ya Kristo, endelea nacho.
Lakini kama ukisoma Biblia ukaona uko chini ya viwango, labda unipe sikio, tega sikio usikilize kile ambacho naongea. Kwa hiyo basi Waefeso 2:8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Na nilikwambia jana, nikakwambia kufuatana na Adamu. Labda nirudie tena nyuma kidogo. Tuliona kwamba waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Na nikakwambia basi ukishakuwa muasi, maana yake ni kwamba serikali halali iliyoko madarakani inakutafuta, inakuwinda, inakusaka mahali popote pale ulipo. Mambo ni mawili, either ukamatwe, ufungwe, ama mbili uuawe. Kwisha, hamnaga mjadala. Nenda kwenye serikali yoyote duniani. Kwa kama mimi na wewe rafiki tulikuwa ni waasi mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi, tulikuwa ni maana sema dhambi ni uasi. Kwa hiyo ina maana kuna wakati mimi na wewe rafiki ambao tumeokoka leo hii tulikuwa ni waasi mbele za Mungu. Na wale ambao hawajaokoka Biblia bado inawaita kuwa ni waasi. Sasa ni jambo la muhimu sana ukalielewa hili. Ngoja angalia, tuko kwenye Waefeso mlango wa pili, turudi pale juu tu mstari wa kwanza. Angalia anasema hivi, Waefeso 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu ama mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi na makosa ilisababisha tukafa. Anasema ambazo mliziendea zamani. Kumbuka Paulo anazungumza na watu waliokoka hapa. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, wana wa kuasi. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili, hajaokoka, ni muasi mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema katika wana wa kuasi. Tatu, anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema kwamba Mungu ana hasira juu ya waasi. Sasa usikubali mtu akuletea injili feki feki hapa akwambia tunatoka kwenye neema Mungu. Si kumbuka msamaha wa dhambi umetangazwa kwa watu wote, ndio habari njema ambayo nataka kuileta hapa. Lakini utakapokataa kupokea hii neema ya Mungu, hasira ya Mungu inabakia pale pale juu yako. Utakapokataa kutia imani yako kwa Yesu Kristo, utakapokataa kupokea huu msamaha, hasira ya Mungu iko pale pale. Okay, ngoja nikueleweshe kitu. Kwa hiyo anasema kwamba watu wote ambao hawajaokoka mbele za Mungu ni waasi. Kama wewe hujazaliwa mara ya pili, kama wewe imani yako haiko kwa Yesu Kristo, wewe ni muasi. Na rafiki, mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, tuliookoka ama tunaosema kwamba tumeokoka baada ya kumwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba kabla ya hapo tulikuwa ni waasi. Na kwa kuwa tulikuwa ni waasi, maana yake ni kwamba hasira ya Mungu ilikuwa iko juu yetu. Serikali yoyote halali iliyoko madarakani, wanapoinuka kundi la waasi, inatumia nguvu nyingi sana kuwadhibiti popote pale duniani. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni Ulaya, haijalishi ni bara Amerika, haijalishi ni bara Afrika, haijalishi ni bara Asia. Waasi siku zote serikali iliyoko madarakani inatumia nguvu nyingi sana kuwadhibiti. Kwa mimi na wewe kabla ya kumpokea Yesu Kristo tulikuwa ni waasi, ndivyo ambavyo Biblia inasema. Si, ngoja nikuonyeshe uasi ulianzia wapi. Kumbuka dhambi ni uasi. Twende Warumi 5. Warumi mlango wa 5, alafu tutaanza mstari wa 12. Sinaweka utangulizi huu ili uweze kuielewa, uweze kuthamini, uweze kuappreciate neema ya Mungu. Si neema ya Mungu sio kitu cha ovyo ovyo. Warumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo anasema kwa dhambi ya mtu mmoja ambaye ni Adamu, kwa uasi wa mtu mmoja ambaye ni Adamu, basi ilisababisha mauti ikasambaa, dhambi ikaingia ulimwenguni, uasi ukaingia ulimwenguni. Sasa nataka upige picha hii. Watu wakishajitangaza kuwa wao ni waasi kwenye serikali fulani, kwa mfano tunafahamu nchi zetu jirani hapa, tunasikia hata kusoma kwenye magazeti, unaona kama nchi ya Rwanda kuna waasi wako, ukienda nchi ya Kongo wana waasi, ukienda nchi ya Uganda kuna waasi, na wanajaribu kupambana na hao waasi. Ukishasema mimi, mkishaamua kuwa waasi, mkaamua kupinga serikali halali iliyoko madarakani, Maana yake ni kwamba kuanzia siku hiyo ninyi mna hatia. Hata baadaye ukiamua kwamba naweka silaha chini, sipigani tena, ukikutwa mahali popote unakamatwa na utahukumiwa, na adhabu ya uasi ni kifo, sio adhabu nyingine. Adhabu ya uasi ni kifo mahali popote duniani. Treason ni either kifungo cha maisha ama kifo, uhaini inaitwa. You see? Kwa hiyo usidanganye kwamba sema mimi sasa nilikuwa ni muasi, kwa hiyo siku moja tu nitaacha alafu mambo yataendelea poa tu, mambo yataendelea kama kawaida. Hakunaga hiyo kitu. Namna pekee unaweza ukasalimika usifungwe, ukasalimika usiende jela, ama ukasalimika usihukumiwe adhabu ya kifo. Kumbuka Warumi 6:23 nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Namna pekee unaweza ukasalimika ni kwa serikali halali, na hapa tunamzungumzia Mungu, kutangaza msamaha wa dhambi, kutangaza msamaha kwa waasi. Na kitendo cha Mungu kutangaza msamaha kwa waasi ndio kinaitwa neema. Usisahau hilo rafiki. Usisahau hilo rafiki. Ni Mungu ndo ametangaza kwanza msamaha kwa waasi. Na hicho kitendo cha Mungu kutangaza msamaha kwa waasi kinaitwa neema. Ndio maana tunasema neema ni kibali cha upendeleo tusichostahili. Ni kibali cha upendeleo kutoka kwa Mungu, kibali cha upendeleo tusichostahili tunachokipata kutoka kwa Mungu, kwamba pamoja na kufanya uasi, pamoja na kutangaza kuwa sisi ni waasi, pamoja na mwenendo wetu na matendo yetu ya kila siku kuwa ya kiasi, lakini Mungu akaamua pamoja na uasi wenu na watangazia msamaha. Kila atakayempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio tu kwamba hatahesabiwa tena kuwa muasi, lakini hata matukio yake yote aliyoyafanya katika kipindi cha uasi wake hayatahesabiwa tena dhidi yake. Ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema. Sijui kama inaanza kuja rafiki. Si muasi hana namna yote akasema tu jamani, sasa leo mimi nimetangaza sitafanya uasi tena, sitaiba kuku za watu tena, sitaua watu, sitabaka watu, sitapiga watu, kwa hiyo kuanzia leo hii narudi kukaa mtaani. My friend, akiamua kurudi atakamatwa, atawekwa ndani, atahukumiwa kifungo cha maisha ama atanyongwa. Namna pekee anaweza kusalimika ni kwa serikali halali iliyoko madarakani, na hapa tunazungumzia serikali ya Mungu, kutangaza msamaha kwa hao waasi. Kwa hiyo miaka 2000 iliyopita kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, Mungu alitangaza msamaha. Akatangazia waasi wote ambao walikuwa ni binadamu wote, akawatangazia msamaha wa dhambi. Ndicho ambacho nilikuonyesha jana. Tunaambiwa katika Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 7. Si? Anasema katika yeye, yani Yesu Kristo, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi sawasawa na neema ya Mungu. Sasa nitakuelewesha vitu vichache hapa. Maana kuna watu wengine wanadanganyana alafu wanaambiana ni matendo mema ndio yanamfurahisha Mungu. Yes, Mungu anataka wewe uwe na matendo mema, haina shaka kabisa. Matendo mema yana nafasi yake katika maisha ya Mkristo. Lakini matendo mema bila imani kwa Yesu Kristo yatakuwa ni matendo ya muasi. Si leo hii waasi wakaamua kutoa msaada, bado ni waasi tu. Sijui kama unanielewa. Jambazi aliyeiba fedha benki akaamua kwenda kumlipia mama bili ya hospitali, haimfanyi yeye kuwa mtakatifu, haihalalishi yeye kuiba kwake, hakuhalalishwi na yeye kutoa msaada kwa yule mama mgonjwa. Hii ndio kitu watu hawaelewi makanisani. Kama imani yako haiko kwa Yesu Kristo, wewe ni muasi. Kama msingi wa uhusiano wako na Mungu sio imani yako kwa Yesu Kristo, wewe ni muasi. Mimi nakuwa ni muasi. Hakuna njia nyingine yoyote rafiki. Matendo yetu mema yalitakiwa yazaliwe, yawe ni matunda ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, then Mungu ananisamehe dhambi zangu sawasawa na wingi wa neema yake. Na ndio maana aliyeanza kutoa neema kwanza ni Mungu. Nikakwambia Mungu ametangaza msamaha wa dhambi, akatangazia waasi Msamaha. Akasema waasi kuanzia leo hii na wasamehe. Salimisheni silaha zenu chini, rudini kwangu, nitawasamehe kabisa, nitawaondolea uovu wenu wote kabisa. Acha njia yako, acha mawazo yako, nitakurehemu ukirudi. Ndicho ambacho Mungu anasema. Badilisha namna unavyofikiri, badilisha namna unavyoenenda. Na huwezi ukabadilisha namna unavyofikiri bila kurudi katika neno lake. Sasa angalia Waefeso 1:7 tena. Anasema katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yani masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo ninapotia imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya damu yake iliyomwagika msalabani, Mungu ananisamehe mimi dhambi zangu sawa sawa na wingi wa neema yake, sio sawa sawa na mwenendo wangu mimi, sio sawa sawa na, haangalii dhehebu ninalotokea, haangalii na umri gani katika wokovu, haangalii ni kabila gani, haangalii si kama ni matajiri ama ni maskini. Anasema msamaha wake wa dhambi ni sawasawa na wingi wa neema yake. Lakini huo msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake naupata tu pale ambapo imani yangu itaelekezwa kwa Yesu Kristo. Sasa turudi kwenye Waefeso 2:8. Kwa hiyo anasema hivi, Waefeso 2 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo nadhani sasa unaanza kujielewa. Neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo usichostahili, ama kwa maneno mengine ni msamaha uliotangazwa juu ya waasi. Na kumbuka tumeona Waefeso 2:1-3 kwamba binadamu wote kabla ya kumpokea Yesu Kristo tulikuwa ni waasi, na muasi hakai kwenye jamii. Kwa anasema kwa maana mmekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, ni zawadi ya Mungu. Anasema Mungu ametupa zawadi ya wokovu. Hakuna lolote ambalo mimi na wewe tulilifanya kumshawishi Mungu rafiki ili atuokoe. Si tulikuwa ni waasi, tulikuwa hatukubaliki. Ilikuwa ni watu ambao tunatakiwa tuwindwe, tukamatwe, tupewe adhabu ya kifo. Ndio maana Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maneno mengine, mshahara wa uasi ni mauti. Unapoamua kuwa muasi dhidi ya taifa lolote, mwisho wake lazima uishie kwenye kifo. Kwa hiyo haiwezekani uwe muasi kwa Mungu alafu dhani utabakia kuwa salama. Na namna pekee unaweza ukatoka kwenye uasi sio kwa wewe kuamua, ni kwa hiyo serikali, huyo Mungu kukutangazia wewe msamaha. Na kitendo cha Mungu kutangazia msamaha waasi ndio kinaitwa neema. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Alafu mstari wa 9 anakupa angalizo. Anasema wokovu wako ni zawadi. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Anasema huna lolote, mimi na wewe rafiki, hatuna lolote tulilolifanya ili kusababisha Mungu atusamee. Sisi tulichofanya tuliitikia. Anasema mmeokolewa kwa njia ya neema. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana yake nini? Mungu akaamua kupitia neema yake kutangaza msamaha wa dhambi. Akamtoa Yesu Kristo akafa msalabani, akamwaga damu. Mimi na wewe tulichokifanya rafiki ni kukubaliana na hicho ambacho Mungu amekifanya kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Ni kukubaliana na huo msamaha wa dhambi uliotangazwa na Mungu kupitia neema yake. Tulipokubaliana ndio inaitwa imani. Kwa hiyo imani ni kukubaliana na kupokea kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake. Imani ni kukubaliana na kupokea kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake. Mungu alifanya nini kupitia neema yake? Mungu ili kushughulika na uasi wa wanadamu, uasi ambao chimbuko lake ni Adamu, alitangaza msamaha wa dhambi kwa binadamu wote. Akasema yeyote atakayetia imani yake kwa Yesu Kristo, yeyote atakayeipokea damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yake, huyo mtu uasi wake utakuwa umeondolewa. Na kwa maana hiyo huyo mtu atakuwa ameokolewa. Kwa hiyo wokovu ni nini?
Ni msamaha wa dhambi tulioupata kupitia neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo dhambi zetu, uasi unaondolewa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, sio sawasawa na mwenendo wako rafiki. Sasa je, ina maana tusio na mwenendo mzuri? No, tunakuwa tuna mwenendo mzuri. In fact, kama una akili timamu na kama Mungu amekusamehe wewe ambaye unajua kabisa ulistahili kufa, ulistahili kuhukumiwa adhabu ya kifo, alafu ukapewa msamaha, utapenda zaidi. Ndicho ambacho Bwana Yesu alisema. Bwana Yesu alikwenda nyumbani kwa Farisayo mmoja. Farisayo huyu alikuwa ni mkoma, wanamuita Simon the Leper. Kwa Kiswahili anasema ni Simoni mwenye ukoma, kitu cha namna hiyo. Wakati ameingia anakula, akatokea mdada yule akaja analia, alafu alikuwa na chupa ya manukato, akavunja ile chupa, akachukua ile manukato, akaanza kumpaka Yesu. Actually ukisoma vizuri commentary yake anasema alimwaga ile mafuta kichwani pa Yesu. Alafu baadaye akachukua nywele zake yule dada akaanza kuifuta miguu ya Yesu. Sasa inawezekana wewe hujui tu unanisikiliza, lakini kwa kipindi kile hiyo ilikuwa ni picha mbaya sana. Kwa sababu wakati pekee mwanamke ambaye alikuwa anaruhusiwa ama anafumua nywele zake zisiwe zimefunikwa ama zisiwe zimefungwa ni wakati yuko kitandani na mwanaume. Kwa hiyo kitendo cha yule mwanamke kuja akafumua nywele zake, alafu sio tu kwamba amefumua, akaanza kufuta nywele zake kwenye miguu ya Yesu, akaanza kubusu miguu ya Yesu. Haikuwa picha nzuri rafiki. Simon yule Farisayo moyoni mwake akasema, kama kweli huyu mtu angekuwa ni mtu wa Mungu, angejua huyu mwanamke ni mwanamke wa namna gani, asingekubali huyu mwanamke afanye hicho anachokifanya kwake. Bwana Yesu akamwambia Simon, nina swali. Kulikuwa kuna watu wawili wanadaiwa, mmoja anadaiwa nyingi, mwingine anadaiwa kidogo, alafu wote wakasamehewa madeni yao. Unadhani yupi atapenda zaidi? Simon akasema yule aliyesamehewa zaidi. Akasema vivyo hivyo, aliyesamehewa dhambi nyingi anapenda zaidi kuliko aliyesamehewa kidogo. Na shida leo hii ninavyoona ni kwa sababu watu wengi wanajihesabia haki. Anaweza akaona bora mimi sikuwa mchafu kama fulani, kwa hiyo mimi nilikuwa na makosa kidogo tu, kwa hiyo ana kiburi cha uzima, kwa hiyo anakataa kuipokea neema ya Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6 anasema Mungu huwapa neema izidio. Alafu anasema huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema izidio. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tunyenyekee, tukubali huu msamaha wa dhambi uliotangazwa, huu msamaha dhidi ya waasi uliotangazwa. Kwa sababu kumbuka, kama Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni muasi mbele za Mungu, wewe ni muasi, huna ujanja. Na mwisho wa siku Warumi 6:25 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini mimi nakuletea habari njema kwamba Mungu kwa mapenzi yake makuu, angalia ule mstari wa 4 wa Efeso 2:4, tutasoma mpaka mstari wa 5. Anasema hivi, haleluya, anasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, yani waasi, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo Mungu pamoja na mapungufu yetu, pamoja na uasi wetu, pamoja na kwamba tulikuwa tunastahili adhabu ya kifo, lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na kwa sababu yeye amejaa upendo mkuu, Mungu kwa utashi wake mwenyewe akaamua kutoka kwenye vilindi vya moyo wake kufanya nini? Kutuokoa. Akatangaza msamaha wa dhambi kwetu, na akasema msamaha huu wa dhambi, msamaha huu wa uasi wenu ni sawasawa na wingi wa neema yangu, sio sawasawa na kiwango chenu cha maombi, sio sawasawa na kufunga kwenu, sio sawasawa na mkesha wenu, sio sawasawa na kutoa kwenu, ni sawasawa na neema yangu mimi, wingi wa neema yangu mimi. Hiyo ni habari njema rafiki. Maana yake ni kwamba maadamu imani yangu kwa Yesu Kristo, hakuna wakati wowote neema ya Mungu itanipungukia. Na kama neema ya Mungu iko juu yangu, basi makosa yangu yote ama dhambi zangu zote ama uasi wangu wote nasamehewa sawasawa na wingi wa neema hiyo. Na ndio maana nasema wokovu ni zawadi inayotokana na neema. Kwa mtu yoyote asije akajisifu, usije ukasema ni kwa sababu ya tabia yako njema. Wewe ulikuwa ni mwasi, ulizaliwa ukawa mwasi, hukuwa na namna yoyote ya kufanya kutoka kwenye uasi zaidi ya Mungu kwa rehema zake na upendo wake kutangaza msamaha wa uasi wako. Ulivyokubali kwa kutia imani yako kwa Yesu Kristo ukaokoka. Alafu tupate break, tukirudi tutamalizia.
Simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi wameokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii ya adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi umesema du, yani mwalimu nakusoma kabisa, yani mi ni muasi nambari 1, nataka kuachana na uasi. Basi fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kusimama na wewe, tuweze kuomba na wewe. Mpaka hapo nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kupatia urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.